Yaani wewe wala usilaumu, usione kama sikupigi simu. Mambo yamezidi kuwa magumu, mambo ni magumu, mambo ni magumu. Unajua nini? Tunachakarika sana town, lakini hatuna kitu mfukoni, na ndio maana mara kwa mara Dr. John mimi sionekani. Na raha mapenzi bibie ni kushikamana, kwa shida na raha watu wanasaidiana. Naomba unisikilize kwa uzuri, uninyelewe. Wasiwasi wangu mkubwa uko juu yako wewe, mvumilivu ula mbivu.
Zikizidi zitaoza.
Na ndio maana nikakuuliza, maisha haya bibie, wewe utayaweza?
Eh. Jamani, mi nitayaweza.
Uko salamat?
Swadida.
Sasa maswadida alafu azikimbia hizi shida. Mambo mazuri siku zote bibie hataki haraka.
Ah.
Hakika tukivumiliana maisha haya yatabadilika.
Lakini darling, miaka imekatika, sura imepauka, nimejiangalia kwenye kioo najiona kama vile nazeeka.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Ah.
Unaona? Maneno haya lazizi usirudie tena. Unamkufuru Mungu. Haya imekuwaje umekatika steam mapema namna hiyo, na wakati miaka inasonga na kuna vitu kibao vinakuja?
Je, utaweza kukaa nami? Maana maisha yangu ni ya chini.
Ndiyo nitaweza kukaa nawe, ingawa maisha yako ni ya chini.
Mimi naona kama tumechokana hivi.
Kwa nini?
Nikuulize, wewe unasema uso wako umepauka, eti ushaanza kuzeeka kwa jinsi tunavyosurubika.
Ah, basi nawe huna dogo, utayashikia bango.
Wajua wewe, ona mimi kama vile mongo mongo fulani hivi, yani kama unakuwa una wasiwasi fulani, umekuwa kama unaamini amini amini hivi, unakaa kama una mashaka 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 fulani hivi.
Ah, nini?
Ugumu wa maisha usivuruge penzi letu, twende vile vile katika ile mipango yetu. Kuna mambo kibao katika maisha ya baadaye. Kumbuka tulishapanga tufunge ndoa ili tuzae, tujenge nyumba tukae, tulee watoto wakue, waje tusaidie katika maisha ya baadaye, warisi mali hizo ili bado ziwafae. Maisha yataka uvumilivu tena kwa hali ya juu. Ukiendekeza shida ndogo ndogo watakubeba juu juu, watakucheza chezea tu, mwisho wake atakuacha juu juu. Mimi na wewe atakiwa tuwe kitu kimoja.
Je, utaweza kukaa nami? Maana maisha yangu ni ya chini.
Ndiyo nitaweza kukaa nawe, ingawa maisha yako ni ya chini.
Mimi na wasiwasi kuna siku wewe utakuja kunitoroka.
Kwa nini?
Manake ushaanza mambo ya kulalamika lalamika, oh, miaka inakatika, sijui ishaanza kupauka. Kumbuka tupo duniani kwa ajili ya kusurubika. Shida na raha tunajichanganya changanya humo humo yetu tunasurubika. Mungu ndo anajua lini tutapata, nini kinafuata. Katika kuzikamata baraka nyingi zitashuka. Kwanza hebu tuachane na habari hizi. Vipi kuhusiana na wale mapaparazi walokupasha habari eti kule Zanzibar na mwanamke Kiarabu nimezaa naye watoto wawili?
Tena haswa magazeti ya kibongo huwa hayaandiki uongo. Tena sitaki makelele na wewe, mimi nimeshakuzoea wewe. Unacheka eh, unacheka eh?
Nacheka manake najua inavibweka. Mara useme na msichana kindi imemfungulia mpaka duka. Sasa mimi lipi nitashika?
Utajua mwenyewe.
Achana na shaku nako na kotea maneno ya udaku. Kumbuka hataki tufikie malengo tusile kuku.
Je, utaweza kukaa nami? Maana maisha yangu ni ya chini.
Ndiyo nitaweza kukaa nawe, ingawa maisha yako ni ya chini.
Je, utaweza kukaa nami?
Nitaweza kukaa nawe.
Maana maisha yangu ni ya chini.
Ndiyo nitaweza kukaa nawe, ingawa maisha yako ni ya chini.
Je, utaweza kukaa nami? Mara maisha ni ya chini.
Yeah. Kisosora. Mutika Record, Sabrina Mwandai, Dr. John,